Maadhimisho ya siku ya wauguzi duniani yamefanyika wilaya ya Momba, ambapo kiwilaya yamefanyika kwenye halmashauri ya mji wa Tunduma. Akisoma risala kwa mgeni rasmi kwa niaba ya wauguzi, Bi Saada Jumanne ametaja changamoto zinazowakabili wauguzi ndani ya wilaya ya Momba.
Tuna upungufu wa watumishi katika baadhi ya vituo vyetu kama wakunga, waganga, dobi na walinzi. Namba 2, upungufu wa majengo kama jengo la huduma za watoto RCH Clinic katika kituo cha zahanati ya Katete na Ilasi. Namba 3, hakuna wigo wa kudumu kuzunguka vituo vya afya vya serikali, jambo ambalo hufanya watumishi na walinzi wafanye kazi katika mazingira magumu. Namba 4, sare za wahudumu ni tatizo, hatupati kwa muda mwafaka. Namba 5, vituo vingine vya serikali hakuna walinzi. Changamoto. Ndugu mgeni rasmi, katika halmashauri yetu kwa siku wanajifungua wamama 20 kwa saa 24, wanaingia wakunga watatu, ambayo bado ni mzigo mkubwa kwa wauguzi. Kwa wajawazito wanaoanza kliniki kwa siku ni 50 ambao wanahudumiwa na wauguzi watatu, ambayo bado ni mzigo mkubwa.
Kwa upande wake mgeni rasmi kwenye maadhimisho hayo, mkuu wa wilaya ya Momba ndugu Juma Saidi Irando amewataka wagonjwa kuwaacha wataalamu wafanye kazi zao vizuri. Lakini pia wauguzi wametakiwa kulinda viapo vyao pamoja na kuzingatia maadili ya kazi zao.
Hizi kazi ni taaluma za watu, waacheni wataalamu wafanye kazi zao, na wataalamu nao kwa maana ya manesi na madaktari, tutunze kiapo chetu tukitumie. Yaani naamini mimi wewe ukisimamia kwenye maadili yako, taaluma yako na kila kitu ambacho wewe unastahili kufanya, hakuna malalamiko. Hakuna mtu atakaye kuja kusema, na watu watapona tu, sababu wanakuja na imani na wao watakuwa vizuri. Lakini labda niseme tu kwamba kuna hapa mambo mawili matatu. Upungufu wa watumishi. Serikali ya awamu ya tano inafanya kila jitihada kuhakikisha kwamba inapunguza hili tatizo. Wote tunajua hili ni tatizo la kitaifa, lakini kila linapotokea kupunguzwa kwa maana ya bajeti, fedha zinapopatikana, tunajitahidi kuwa tunapata wauguzi wengine. Mwaka ule wa fedha uliopita tulipata wauguzi wangapi Tunduma?
Jumla ya watumishi wote waliokuja pale ni 15.
Tulipata katika halmashauri ya mji wa Tunduma watumishi wapya 15. Hawakuwa 17? Kama 17.
Wengine walitoroka.
Kwa hiyo 15 tulipata, na jinsi ambavyo tunavyokuwa tunakwenda, serikali inapopata fedha itakuwa inaajiri na kuongezea nguvu wale ambao wapo mpaka pale kwa wananchi wake wa chini kabisa. Na ndio maana unaona tunaboresha kituo cha afya cha Tunduma kwa sababu tunajua kina wateja au wagonjwa wengi sana. Lakini kila mara tutakapokuwa tunapata fedha tutakuwa tunahakikisha kwamba kituo kinaboreshwa. Ni kama ambavyo katika mwaka wa fedha wa 2019-20 halmashauri imepanga pale, imeweka budget ya kuweka fence. Kwa sababu moja kati ya shida ambayo naiona pale ni fence, ili wauguzi wafanye kazi yao kwa amani, wasiogope kurushiwa mawe, pengine na watu ambao wana nia mbaya tu, ili wawe na amani. Kwa hiyo tutajenga fence katika.
Katika kituo chetu cha afya cha Tunduma katika mwaka wa fedha wa 2019 na 20. Na mkurugenzi, naomba iliwe kipaumbele, kwa maana lazima ijengwe,
Sawa. Sawa.
tukapime ili tujue afya zetu. CTC ipo pale, wauguzi wapo, watu wa huduma wapo, waelimishaji wapo. Kwa hiyo ni vizuri sana kutekeleza wajibu wako ili upate haki. Tunaamini kabisa ukishajua status yako utapanga vizuri mambo yako. Kwa hiyo mimi nipongeze sana kitengo kile, huwa kinafanya kazi kubwa sana, na Mungu awabariki. Wauguzi, tuzingatie maadili ya kazi zetu, tufanye kazi, tuipende kazi yetu kwanza, lakini tuifanye kwa maadili yanavyokuwa yanataka. Lakini tusichoke, kwa sababu ninyi ndio mlioko pale katikati ya, pamoja na madaktari, katikati ya binadamu na Mungu. Kwa maana inapokuwa hapa afya imelegalega, maana nyinyi ndio mnaizitengeneza ili tuendelee kuishi. Kwa hiyo pale sasa inakuwa ni nguvu ya kwako na ya Mungu mwenyewe anavyotaka. Ikitokea vinginevyo ni mapenzi yake, lakini sisi tuwajibike, tutimize wajibu wetu, tufanye kazi kwa maadili inavyokuwa inataka, lakini tusichoke. Tunajua mnafanya kazi ngumu, tunajua watumishi ni wachache, lakini serikali imekuwa kila wakati ikifanya jitihada za kuhakikisha wanapatikana wengine wapya, tunaongezewa. Tunajua mna madai mengi, lakini tusikate tamaa, tufanye kazi zetu. Kila serikali itakapokuwa ina